Mimi ni Gideon Alfred Mseja, ni afisa wa wanyamapori mkuu kutoka idara ya wanyamapori, Wizara ya Maliasili na Utalii. Na leo hii tuko hapa katika shule ya Nzuguni B na pamoja na shule nyingine tulizopita. Tumeanzia Nzuguni A, hapa tuko Nzuguni B, tutaenda Swaswa na tutaishia Mlimwa C, shule za msingi, kwa ajili ya lengo kuu la kuhamasisha utunzaji na uhifadhi wa wanyamapori na mazingira yake. Na ingawa tafsiri pana ya wanyamapori mazingira yanahusika, lakini tunapenda tuzite kwa ujumla wake rasilimali wanyamapori. Ni kwa nini tumelenga kupita kwenye mashule? Tumepita kwenye mashule kwa sababu tunawekeza kwenye kizazi hiki ambacho kina miaka mingi ya kuendelea kukaa, kwa sababu tunaamini ukimwelimisha mtoto umeelimisha jamii, utaelimisha wazazi wake na kizazi kijacho kitaendelea kurithi elimu hii hapa. Na swali la ambalo linafuata ni kwamba kwa nini tumeamua kupanda miti katika shule hizi? Wanyamapori hawaishi, tukiongelea wanyama wale kama viumbe hai, hawawezi kuishi bila uwepo wa mimea. Mimea ni vyakula, mimea ni makazi, lakini mimea ni viumbe ambavyo vinasimamia pia hali ya hewa. Ndio maana tumeweka malengo ya kupanda miti. Na tunapanda miti hapa shuleni kwa sababu wanyamapori hawakai porini peke yake. Wanyamapori wako kuanzia porini, wanyamapori wanakaa kwenye jamii za watu, hata maeneo tunayokaa kwenye makazi, tunakaa na wanyamapori ambao wengine ni rafiki kwetu, ingawaje kuna wanyamapori wengine ambao wana madhara, lakini tunajifunza jinsi ya kuishi nao. Kwa hiyo ndio maana tunapanda miti maeneo haya. Lakini tutagundua kwamba katika kuboresha mazingira, mti mmoja au miwili au mitatu haitatosha katika kuboresha mazingira ya wanyamapori. Sasa kwa kuwa tunaelekea kilele cha kuadhimisha sikukuu ya wanyamapori duniani tarehe 3 mwezi wa 3, basi tukasema tuchanganyike na tuungane na dunia nzima kufanya tukio kama hili. Tunatoa miti 2000 kwa shule hizi nne ambazo zitapandwa, hiyo miti itapandwa katika maeneo haya, lakini tukijumuisha ile juhudi ambazo zinafanyika dunia nzima, ni miti mingi sana ambayo itatusaidia kupunguza hewa ukaa ambayo inatusababishia badiliko ya hali ya hewa na mabadiliko ya tabia nchi ambayo baadaye basi ndio yanagusa maisha ya binadamu kiuchumi na katika mazingira. Tunachotaka ni mazingira yawe mazuri ili uchumi uweze kukua, tuendelee kupata watalii, wanyamapori waendelee kuongezeka na jamii kwa ujumla ifaidi mazao yanayotokana na wanyamapori ikiwa ni fedha na ulinzi wa hali ya hewa.
Naitwa Joseph Agustino Mnyari, ni afisa wa wanyamapori kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, katika kuadhimisha siku hii ya wanyamapori duniani ambapo kauli mbiu mwaka huu inasema wanyamapori uwekezaji kifedha. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuwafundisha wanafunzi namna ya kuweza kuwalinda wanyamapori na wanyamapori ni nini kwa ujumla wake, ili kusudi wanafunzi wao na uelewa mpana na waweze kusaidia katika uhifadhi wa wanyamapori katika nchi yetu ya Tanzania. Tunajua kwamba wanyamapori wana faida nyingi, na faida mojawapo ni pamoja na kukuza pato la taifa, lakini vile inasaidia kitoweo kwa binadamu na kwa ujumla wake na mazingira ambayo wanaoishi hao wanyamapori hao. Katika kutoa elimu na kuweza kuwafanya wanafunzi waweze kuwa na uelewa mzuri zaidi, kama serikali tumeanzisha klabu inaitwa Mali Hai Club, na kazi ya Mali hii Hai Club ni kwa ajili ya kuweza kutoa mafundisho kwa wanafunzi ili kusudi waweze kujua kwanza kuwaelewa wanyamapori, lakini vile kujua mbinu mbalimbali za kuweza kuhifadhi wanyamapori, lakini vile wanakufahamu faida za wanyamapori pale wanapojihusisha na shughuli za uhifadhi.
Majina yangu naitwa Mwalimu Benjamin Allen, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nzuguni. Kwa kweli katika juma hili la kuadhimisha siku ya wanyamapori ambayo inafanyika tarehe 3 mwezi wa 3, tumepokea kwa namna ya kipekee kwa sababu jamii ya wanyamapori au jamii ya inayohifadhi uhifadhi Tanzania imetupa kipaumbele kama shule ya msingi Nzuguni kututembelea na kuonyesha watoto namna gani wanafanya kazi, ni namna gani, ni vitu gani ambavyo wanavisimamia katika nchi yetu. Na pia wamepanda miti katika shule yetu, tumepanda miti ambayo tumepanda jumla ya miti 500. Na miti hiyo tumeipanda na tutaisimamia vizuri, tunaahidi tutaisimamia vizuri na iwe ni chachu kwa maendeleo ya taifa letu.
Kwa majina naitwa Angel Richard, ninasoma katika shule ya Nzuguni B. Kutokana na elimu tuliopewa, Wanafunzi tunajifunza faida za wanyamapori. Mfano, kwa taifa letu wanyamapori wanatupatia fedha za kigeni, wanatuletea watalii.
Kwa majina anaitwa Benson Ezron Msaka, nasoma shule ya msingi Nzuguni B. Elimu tuliopewa kuhusu hifadhi za wanyamapori na umuhimu wa utunzaji mazingira inatusaidia sana katika maisha yetu, hasa endapo tukikua tutapenda na sisi kutunza mazingira, tutapenda kupanda miti. Lakini hata katika hii shule kwa sasa kunakuwa kuna jua kali, lakini miti hii inaweza ikatusaidia kutupatia kivuli na kutukinga na jua kali. Lakini pia katika taifa yetu miti ina faida nyingi pamoja na hifadhi za wanyamapori. Mfano, hifadhi za wanyamapori inatusaidia kukuza sekta ya utalii kwa sababu wanyama wote wapo kila sehemu. Wanyama wengine unakuta hapo Tanzania peke yake, na tusipotunza hiyo misitu wanyama hawataweza kuishi humu. Hivyo inatupatia ni fedha za kigeni kwa sababu mtalii akija lazima kuna gharama, lazima atalipia. Hiyo inaingizia taifa, inaikuza uchumi wa taifa.